Naitwa Paulo Marisanga, nimekuja kumshukuru Mungu na shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu kwa kuniongoza na kumwongoza mke wangu tangia aanze mwezi wa kwanza mpaka miezi 9. Namshukuru Mungu kwa sababu amemuongoza, ameenda hospitalini, amejifungua salama na amerudi nyumbani salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea.
Haleluya, mpigie Yesu makofi. Mke wako amejifungua sasa. Amen. Shuhuda mwingine.
Amen. Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu kwa sababu ametenda makuu kuhusu tarehe 15. Tarehe 15 imekuja na mbaraka mkubwa kwenye maisha yangu kwa sababu nilifanikiwa. Kuna wengine walitamani kufika tarehe hiyo lakini hawakuweza kufika tarehe hiyo. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi nilifika, nilifurahi, nilirukaruka, nilifurahi. Namshukuru Mungu amenitendea makuu, ameniongoza, tumemaliza swala hilo salama na amemuongoza baba yetu salama, swala limepita salama, namuombea ili afanye jambo lingine zaidi ya lile la juzi.
Haleluya. Pigia Yesu makofi kama hauna wivu.
Kwa majina naitwa Dominica Kapande au Mama Jackson, Mrs. Joseph Solelo. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Mimi ni mgeni hapa. Ile siku ya kwanza nimekuja mahali hapa, nilikuta kuna jambo linaendelea. Baba akawa ametushirikisha. Lakini sasa ilipofika, baba alikuwa ametangaza kwamba mwisho tarehe 15 hiyo. Lakini ilipofika hiyo tarehe 15 hiyo hiyo, nikawa sijapata kile kiasi. Sio kwamba nilikuwa sijapata, nilikuwa ninayo hela. Isipokuwa hiyo hela ilikuwa ya rejesho ambayo ni tarehe 16. Nikapata struggle sana moyoni mwangu kwamba sasa hii hela naipunguza, alafu kesho nisipojazia rejesho itakuwaje? Nikapata hiyo vita kwamba nitoe au, lakini mimi si ni mgeni au baba atanielewa. Lakini baadaye nikasema hapana, huyu ni shetani ananihubiria. Ina maana Mungu kama ataamua niaibike kwenye rejesho, acha niaibike kwa ajili ya kazi yake.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Nikampigia baba muda ule ule, nikamwambia baba, nina kiasi cha pesa lakini napunguza kwenye rejesho, isipokuwa haitoshi ile ambayo ulikuwa umetuambia tutoe.
Ambao Mungu alikuwa amesema.
Ndio. Baba akasema uwe na amani mwanangu, toa hicho kiasi ambacho Mungu amekuongoza utoe. Wakati nimemaliza kuongea na baba na nikajisikia nina amani moyoni baada ya kuongea na baba. Baada ya kumaliza tu kuongea na baba, yani kabla sijamaliza kuongea, nikaona gari imepaki nje. Nilipomaliza kuongea na baba, kabla hata sijaenda kuituma ile hela, maana lazima itume tu kwenye namba hii, kabla sijaenda kuituma, baada ya kupaki ile gari pale nje, nikaenda nikawasikiliza. Huwezi amini, kabla hata sijaenda kutuma ile hela, pale pale Tit for tat niliuza 120,000.
Pigia Yesu makofi.
Nilimshangaa sana Mungu, nikasema kumbe mimi nilikuwa nawaza kibinadamu, Mungu alikuwa ananiwazia mema. Kwa hiyo ina maana kama ningesita nikabaki na hiyo hiyo kwamba hii ni ya rejesho siwezi kutoa, pengine hata nisingepata huo muujiza. Kwa kweli namshukuru sana Mungu na Mungu ambariki sana baba kwa kuwa ananiongoza.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Naishi milele.
Kwa majina naitwa Juliet Kidungu. Napenda kumshukuru Mungu. Kuna siku ilikuwa ibada ile ya kuombea damu ya Yesu. Ile Jumapili ilipita salama, Jumatatu, Jumanne. Sasa Jumanne ilifika asubuhi, niliamka vizuri na mwanangu naye kaamka vizuri. Lakini kuna muda ukafika, yani haikuwa, yani kama saa 12 mwanangu kaamka vizuri, kakaa vizuri, lakini baadaye tumekaa kidogo nikakuta mtoto yani kalegea, yani tayari yani amelegea kila kitu, yani ananyosha tu miguu hivi, unamfungua macho haya kayafumba, yani hafanyi kitu chochote, yani chochote. Nikaanza kumbadilisha haraka haraka. Sasa nikawa nimeshtuka, lakini nikajitia ujasiri, nikasema Mungu, naomba unisaidie, maana kuna kipindi ndogo wangu naye ilimtokea hivi hivi kwa mtoto wake alipofika mwaka mmoja na miezi mitatu, na huyu mwanangu na mwaka mmoja na miezi mitatu, na ilimtokea hivyo hivyo. Yeye alikimbia chapu hospitali. Alipofika hospitali mtoto yule alikufa.
Lakini mimi nikajitia, yaani nikaingia hofu, nikasema au na mimi nitaka kunipata. Lakini nikajitia ujasiri, nikasema Mungu naomba unisaidie katika hili. Nikamwombea mwanangu, tulikuwa kuombea damu ya Yesu, nilikuwa nimerudi nayo nyumbani. Nikaichukua, tulikuwa tupo na mdogo wangu, nikaichukua damu ya Yesu, nikampaka usoni, nikatanua mdomo wake huko kwa nguvu, nikamuingiza mdomoni, nikamuombea, nikamuombea. Pale pale nikakaa kidogo, mtoto akaanza kufumbua macho, nikasema mwanangu hutakufa bali utaishi, hutakufa bali utaishi. Yaani hapo
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajakuelewa unapoongelea ile damu ya Yesu iliyoombewa hapa ni ipi?
Tulikuwa siku ile tulikuwa tunaombea,
Ni ibada ile tuliyoshiriki meza ya Bwana.
Ndio,
Ile meza ya Bwana tuliyokuja nayo ndo ameitumia ikaurudisha uhai wa mtoto wake.
ndio. Pale tulipokaa kidogo mtoto akaanza kuchangamka, akaanza kuchangamka, lakini yani kuna roho nyingine kana nasema mpeleke hospitali maana akanyong'onyea, lakini nikaona hapana, simpeleke hospitali. Nikaendelea hivyo hivyo, nikamuombea, nikasema Mungu naomba unisaidie katika hili, naomba unisaidie Mungu wangu. Lakini ninachomshukuru Mungu, masaa yanavyozidi kwenda, nikambeba mwanangu nikaenda naye kwa wifi yangu Esther Mpesa, nikamuelekeza wifi mwenzako imenitokea hivi na hivi. Wifi akasema huyu ni shetani mwanangu. Akamchukua mtoto, alipomchukua mtoto akamsimamisha chini, namshukuru Mungu mtoto akaanza kutembea.
Pigia Yesu makofi mengi. Kuna mdogo wake mtoto alipofika huo mwaka na miezi mitatu alishikwa na tatizo kama la huyu akafa. Kwa hiyo lakini wa kwake baada ya kumuombea na kumpa ile meza ya Bwana uhai ukamrudia tena.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Shuhuda wako wa pili.
Kuna ushuhuda mmoja. Kuna ushuhuda mwingine.
Pigia Yesu makofi.
Kuna siku mwanangu huyu mpaka nilipokuja kugundua kuwa sisi tunafuatiliwa na maagano ambayo walikuwa wameingia wazazi wetu, sisi tulikuwa tuelewe, wazazi wetu walikuwa wenyewe, yaani anapotusimulia mama anasema walikuwa hawapatagi familia, mwisho wa siku wakaenda kwa mganga, walipoenda kwa mganga ndio kisa cha kutupata sisi, walienda kutoa ng'ombe. Kwa hiyo kuna madhabahu ikawa inatufuatilia. Tulipokuja kufumbuliwa hichi kitu, kifo kilichokuwa cha mdogo wangu, aliyokufa mtoto wa mdogo wangu, ndipo pale tukaja tukagundua kuwa kuna madhabahu yanatufuatilia. Kuna siku mwanangu huyu lilikuwa limemtokea hapa, yani kumevimba hapa kwenye ziwa, yani pamevimba. Nikaja kwa mama, nikamwambia mama, mwanangu huyu anakaa anaumwa sana, anakuwa sawa, anaumwa, anakaa sawa, anakaa tena sawa. Mama akanambia kuna roho inakufuatilia, kuna roho ya mauti ambayo lile agano linamfuatilia mtoto kwa nyinyi mtakuwa salama, lakini watoto wenu watakuwa ndo wanakuwa wanakufa. Mama alinipa mafuta. Aliponipa mafuta akamuombea mwanangu, akasema hata kufa huyu, akasema yale mafuta huyu unampaka. Nikawa nampaka yale mafuta vizuri. Yaani namshukuru Mungu. Yaani mimi ilikuwa limevimba, yaani sasa nikawa naogopa, nikasema chini nini kwa mtoto. Lakini ninapozidi kumpaka yale mafuta na nayaombea, mwanangu alikuwa salama, alikuwa salama kabisa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Na kuna siku nyingine, yani nilipokuja kugundua kusema kwamba sisi kwenye yale maagano tumetoka, japokuwa tulikuwa tumeweka nadhiri kuwa tunaomba Mungu atusaidie na sisi tutoe sadaka, lakini naamini Mungu atatenda. Kuna siku nilipokuja kugundua kusema kweli sisi kwenye yale maagano tumetoka, Mungu ametukomboa kwa damu yake. Kuna siku nilikuwa nimeota ndoto, nilikuwa nimemuona baba yetu, na kulikuwa kuna kaka mmoja hivi, leo simuoni hapa. Nikaona mimi nilikuwa naingia ndani, baba akaniita mimi kwenye ndoto, binti yangu. Nikageuka nikamwona baba, nilikuwa nimebeba huyu. Akasema mwanangu, leo tulikuwa tunakuombea sana wewe, kwenye yale maagano umetoka. Sasa kwenye ndoto, lakini sasa pale nilikuwa ni bado ufunuo wa kimungu, yani sina. Sasa mimi nikajua tu labda ni ndoto, lakini nikasema Mungu, naomba unithibitishie hili. Kama ni kweli naomba unithibitishie, maana ni kitu ambacho nilikuwa nakaa na hofu sana kusema kuwa kumbe sisi uzao wetu ndio utakuwa unakufa. Siku baba alipokuwa yupo Kongo, alisema kuna binti moja namuona amevaa gauni la njano. Nilikuwa ni mimi, nikasimama. Akasema hivi, yale maagano alikuwa yanamfuatilia yamemwachia kabisa, na vile vitu kwa vinamfuatilia vimemwachia kabisa. Yaani namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa naomba Mungu, naomba unithibitishie hili kama kweli nimetoka kwenye yale maagano. Namshukuru Mungu kweli.
Haleluya, mpigie Yesu makofi.
Kwa Majina naitwa Zuni Isa Chalu, nimetokea Pawaga. Mimi namshukuru Mungu siku ya leo kwa Mungu wa mahali hapa kwa kuwa mambo makubwa makubwa sana ambayo hata sikuyatarajia. Mwanangu Alawia dakika za mwisho alipoenda kliniki aliambiwa nimpeleke akapime kipimo cha damu kwa mara ya mwisho. Aliporudi nyumbani kuniambia, mimi nikamwambia sasa mbona hela sina, kipimo cha damu hicho shilingi 10,000. Nikawaza, nikampigia simu mama. Nikamwambia mama, mimi na tatizo hili na hili, hapa nipo hata sielewi hela naipateje, na kama kipimo cha damu na miezi imeenda, sielewi hata cha kufanya. Mama akanyamaza, akaitikia haya. Basi nikawa nimekaa naendelea kumuomba Mungu, sina hela ya kumpeleka mtoto akapime hicho kipimo cha mara ya mwisho. Siku mama akamtuma mdada, akasema nitampeleka ampeleke Alawia aende akapime. Akamchukua mtoto akaenda naye hospitali kupima, ikaonekana ana homa, maji, amepungukiwa, sukari imezidi, afu amepungukiwa damu. Mimi sikuwepo, nilikuwa nyumbani kwa sababu nilikuwa namuona kama wa kawaida tu. Nilikuwa nyumbani. Basi mama nikapigiwa simu, nikaenda kule. Kufika kule mama akanielekeza, akarudi nyumbani. Baadaye daktari akaniita wa ultrasound. Nikaenda kuitika kwa daktari, akaniambia huyu mtoto tumbo linalomuuma ni uchungu, halafu na damu yake pungufu, muda wote anaweza kuzaa. Wewe unatembea naye hospitali, ukisikia tu anajisikia kuumwa unakimbia hospitali, sio kama unavyojua wewe. Nikasema haya, asante. Kweli nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani na mtoto. Nilipofika nyumbani nilifikiria mtoto damu pungufu, halafu siku za kuzaa zimefika, hiyo damu nitaiongeza saa ngapi? Nikapiga magoti nikasema, Mungu, wewe Mungu wa baba yangu DGM na mama yangu uliyemponya Alawia mpaka kufika naye hapa Pawaga, mpaka leo hapa kwa baba mpaka ninamuona, wewe ndio utamuongeza damu. Mimi siwezi na wala sielewi hiyo damu nitaipata wapi. Nilikaa kama siku tatu, mtoto akajisikia kuumwa, akasema mama, najisikia tumbo linaniuma. Wakati huo nimeagiza vitu vya damu upo nyumbani Pawaga, wameniagizia choya na viazi, ukichemsha vile viazi vinatoa damu. Siku niliyopika vile viazi kuweka damu vya kuongeza damu, Alawia nikampa, akakataa. Mwanangu chukua kunywa hivi vitu.
Mungu akafanya nini sasa?
Jua lilipotua akawa tumbo linazidi linazidi, nikampigia simu Pastor Donata, akaniambia ukiona inazidi basi uende naye hospitali.
Yaani
Nilipofika muda wa saa 2 nikapanda gari bajaji kwenda hospitali pale Ngome. Mungu alivyo waajabu, nilipakiwa na bajaji bure na mtu ambaye simjui. Kaniambia dada, pakia vitu vyako twende nikupeleke hospitali. Kufika pale Ngome nikamwacha mtoto, alishinda siku moja.
Amen.
Siku ya pili kesho yake usiku uchungu ukazidi, kwenda hospitali. Asubuhi kulipokucha wakaniambia mtoto wako anahamishwa, akapelekwa government. Asubuhi alijifungua salama. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, amenitendea mambo makubwa makubwa. Nimefika hospitali, hela ya kulipa hospitali sina, nikaambiwa niende nikatafute nje 60,000. Nikaenda kumwambia huko baba yake, katafuta hela, kurudi nikaona yule daktari ananiambia, mbona dada nakuonea huruma sana na kuona unasikitisha. Nikamwambia ni kweli mimi na machungu, mwanangu huyo mwenyewe ni mtoto, ni mwanafunzi, hata sielewi nifanyaje. Sasa beba vitu vyako, toa peleka nje, hiyo hela tu utanipa 30,000. Hela nyingine ikakusaidia na mtoto unakoenda 30,000. Nikaona mambo Mungu ametenda mambo ya ajabu.
Pigia Yesu makofi.
Naenda mara ya kwanza, daktari wa kwanza ananiambia nenda kaingize kule hela. Nikifika kule wananiambia haisomi jina lako halipo. Nikienda kuingiza hela NMB wananiambia haisomi jina lako halipo. Nikarudi kule basi nikasamehewa hela nyingine. Kwa hiyo Mungu, najua yote yale ni Mungu wa mahali hapa, wa baba yangu na mama yangu ndio alionitendea mambo ya ajabu.
Hallelujah.
Kwa majina naitwa Winifrida Jackson Mwinulile. Nina ushuhuda mmoja.
Kwa mara ya kwanza nilipokanyaga kanisa hili ilikuwa mwezi kama wa 6. Tulikuja na Da Christina hapa. Nilisali tukaondoka. Nilipofika nyumbani mume wangu alikuwa mkali sana kwa sababu yeye ni Muislamu. Akaambia mmechelewa kutoka kanisani sijui na nini. Nikasema mume wangu nisamee kwa sababu nilikuwa na shida kidogo, nikamwelezea, akasema sawa. Lakini baada ya hapo alikataza kuja kanisani. Tumeenda Jumapili ile iliyopita, kabla ya Jumapili ilikuwa Alhamisi. Da Christina akanipa ushuhuda, akaniambiaje kule kanisani kuna darasa na darasa letu linaongozwa na Pastor Donata yule aliyekuombea siku ile. Nikasema sasa mume wangu anaweza akawahi kurudi kazini, ila naomba Mungu asiwahi kurudi ili niende kwenye darasa. Kweli Alhamisi ile iliyopita tulikuja kanisani hapa. Tulifanya darasa hapo nje, tuliombewa, nilifunguliwa. Niliporudi nyumbani nikakuta hajarudi. Nikamshukuru Mungu. Aliporudi akakuta nimeshamwandalia maji ya kuoga kila kitu, yani kama nilikuwepo nyumbani. Tukalala. Asubuhi siku ya Jumapili nikawa najisemesha, nikasema yeye natamani kwenda kanisani. Akasemaje, umeshaongea na Da Christina? Kwa sababu waga namuita mama mtumishi. Umeongea na mama mtumishi? Nikamwambia jana aliniuliza lakini sijampa jibu. Akasema jiandaeni mwende kanisani. Alipotoka nje, alipotoka sebleni akamkuta Da Christina, akamwambiaje, Da Christina, naomba uende na Mafadi kanisani, alafu ikitokea shida yoyote umbebe wewe mtoto, na kuanzia leo utakuwa unaenda naye kanisani.
Pigia Yesu makofi. Huo ndo muujiza mkubwa sana. Mpigie Yesu makofi mengi.
Pia Jumapili nilipotoka kanisani pia nikamweleza changamoto nilizopitia huku, akasema jitahidi. Nikamwambia na Alhamisi pia kuna darasa, akasema uende. Kweli Alhamisi asubuhi anapotoka anapoenda kibaruani aliniambia kwamba unakumbuka kwamba leo ni siku ya kwenda kanisani? Nikamwambia ndiyo. Na kweli nilikuja. Napofika hapo shuleni, Da Christina akanipigia simu akaniambia samahani, Pastor Donata akanipigia simu kwamba leo hakutakuwa na darasa. Nikamwambia nimeshafika. Akaniambia haina shida, lakini fika tu kabisa hapo kanisani. Kweli nilikuja nikakuta baba alikuwa humu ndani pamoja na watu wengine walikuwa wamefunga mlango. Ikabidi niishie pale kwenye mti, nikakaa pale kwenye mti kwa muda. Akaja dada huyo aliyeshuhudia hapo naye akanikuta pale, tukaomba kidogo tukaondoka. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo, mpaka sasa mume wangu kaniruhusu kuja kanisani.
Pigia Yesu makofi mengi.
Ndio hilo tu.
Maisha. Kwa majina naitwa Samueli. Kwa majina naitwa Samueli. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amen.
Amen.
Nina shuhuda chache ambazo naweza nikamshuhudia Mungu yale ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu. Amen.
Amen.
Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema hii au kwa uhai mpaka sasa hivi mimi ni mzima. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kabla sijaanza shuhuda zangu nitangulize hilo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho anayenilea.
Amen.
Namshukuru sana kwa sababu amekuwa baraka sana kwenye maisha yangu.
Amen. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya prophet.
Kitu cha kwanza ambacho napenda kumshukuru Mungu, maana nimekaa pale nikashindwa kukaa kwa sababu nimekumbuka kwamba hata hili Mungu ametenda. Wengine wangepatwa na hili pengine wasingefika leo, lakini mimi nimefika. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi. Kikweli nilikuwa naumwa. Kwa wanaojua nilikuwa naumwa. Kuja mazoezi lakini naumwa. Niliumwa lakini nilikuwa najikaza. Nimejikaza sana nikaja hapa nakuja mazoezi lakini naumwa. Sasa mwanangu najikaza. Kwa hiyo nilienda kwa mama ndio, niliwaambia wenzangu kwamba naumwa. Ya hivyo niliwaelezea hivyo. Lakini ninachomshukuru Mungu nilienda nikamuelezea mama hapo nje. Mimi kila kitu sichukulii cha kawaida vile ambavyo nyinyi mnafikiria. Mimi sikuwa nahitaji kuombewa, ila niliamini nikimuona prophet mimi nimepona. Hiyo tu basi ndio nilichokuwa nawaza. Sio mpaka niende niambie aanze kunikemea toka. Nikimwona tu basi mimi naamini nitakuwa mzima tu. Nilikutana na mama hapo nje. Nikamwambia mama, naumwa. Ndio kwenda kumwambia mama naumwa. Ya hapo kweli nilikuwa naumwa. Mwanaume ukiona anasema anaumwa, ujue kweli anaumwa. Kwa hiyo nilifika kwa mama nikamwambia mama, nasikia kuumwa.
Mama akanipa maelekezo pale, akanishika tumbo. Nikasema basi nishapona. Sihitaji kitu kingine. Huwezi amini.
Ndio.
Ya, huwezi amini, niliumwa hapo kidogo, sasa hamna, nimeshawekewa mkono. Hapa sirudi kuambia niombee tena. Kiukweli nilikaa hapo wakati umefika muda wa mazoezi, hali iliendelea kubadilika. Yaani ilibadilika, ikafika wakati imebadilika mpaka ikabadilika mpaka ikapotea. Japo nilikunywa dawa lakini sio kiivo, ila ilibadilika na ikabadilika mpaka nikapona.
Pigie Yesu makofi.
Tendea ni mengi. Napenda nimshukuru Mungu, sijafika hatua kubwa sana. Mimi nimechumbia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya nimechumbia.
Kama na wewe unataka kuchumbia, mpigie Yesu makofi.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Wiseman Jovit, Wiseman Alois pamoja na baba wakiongozwa. Napenda kutoa shukrani zangu kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wana moyo wa pekee sana. Na mimi najua kwa sababu kuna vitu wanafanya ambavyo sio kawaida. Wana mambo mengi ya kufanya, lakini wanatufanya vijana tunafikia kule ambako tunatakiwa kufika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yao. Nilitoka nao hapa nikaenda nao huko ambako sikujui. Nilikuwa nakujua ya walinibeba wakaenda na mimi. Baba alienda na mimi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Ya,
Hallelujah.
kwangu ni ushuhuda mkubwa sana.
Amen.
Mkubwa sana. Mungu akubariki sana baba kwa upendo. Amina.
Pigie Yesu.